إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. عباد الله، الله سبحانه وتعالى sema katika kitabu chake: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله, iogopeni siku ambayo kwamba mtarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi italipwa na kile kilichokichuma hapa duniani. Wa hum la yudhlamun, na wala Allah subhanahu wa ta'ala hatomdhulumu hata mmoja wenu. Ile amali utakayofanya duniani, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kwa uadilifu. Allah subhanahu wa ta'ala ni adil, hamdhulumu yoyote. Ibadallah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo kwamba mtarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo kwamba mtafufuliwa na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, yaumul qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala tuonya watu waiogope siku hiyo ambayo kwamba watakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia wale waliokufuru wasema: za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Allah subhanahu wa ta'ala sema: za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, wamedai wale ambao kwamba wamekufuru kuwa hawatofufuliwa na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema kumwambia Mtume Muhammad, qul bala wa rabbi, waambie ewe Muhammad, qul bala wa rabbi latub'athun, na apa kwa Mola wangu mlezi kuwa mtafufuliwa na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika ala Allah yasir, kisha mtajulishwa na kulipwa kutokamana na zile amali ambazo kwamba mmezifanya hapa duniani. Wa dhalika ala Allah yasir, na jambo hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jepesi. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia wale ambao kwamba wamepunja katika mizani asema: ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'adhim.
Yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, je, hawadhani hao kuwa iko siku watafufuliwa na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na kulipa kutokamana na amali mlizozifanya duniani? Ikiwa umemdhulumu mwenzako na kufanya amali ambazo kwamba hazimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, basi jua kuwa siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa na kile ambacho kwamba kistahiki. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'adhim, kwa ajili ya siku kubwa ibadallah, yaumul qiyama, yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, siku ambayo kwamba watu watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kisimamo kirefu kwa ajili ya kusubiri kufanya hisab, imma fil janna wa imma fil nar. Kisimamo ambacho kwamba watu watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kusubiri kufanya hisab. Allah subhanahu wa ta'ala sema ta'ruju almalaikatu warruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Kisimamo kirefu ibadallah, watu watasimama mbele Allah subhanahu wa ta'ala miaka 50,000, watu wasubiri kufanya hisab. Ibadallah, si jambo la mtani, jambo la kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala jambo kubwa. Allah jalla wa ala sema fa idha nuqira fi an-naqur fadhalika yawmaidhin yawmun asir ala al-kafirin ghayru yasir. Allah subhanahu wa ta'ala sema fa idha nuqira fi an-naqur, pindi litakapopulizwa baragumu, fadhalika yawmaidhin yawmun asir, basi siku hiyo ni siku nzito mno, ala alkafirina ghayru yasir, kwa makafiri siku hiyo haitakuwa nyepesi. Ibadallah, zinduka Uislamu, zingatia maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema kuwa siku hiyo sio nyepesi, ni siku nzito mno. Ibadallah, anayezungumza maneno haya ni Allah subhanahu wa ta'ala, muumba siku hiyo. Lazima turudi nyuma, tufanye tauba, tufanye amali ambazo kwamba zitamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, katika matukio ya siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala sema ya ayuha nnas ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. الله سبحانه وتعالى سيما يا أيها الناس, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim, hakika tetemeko la siku ya Kiyama ni jambo kubwa. Ibadallah, yauma tarawnaha, siku mtakapoiona hiyo, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kila chenye kunyonyesha kitasahau kile kinachokinyonyesha. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, kila mwenye ujauzito ataangusha ujauzito kwa ajili ya uzito siku hiyo. Ibadallah, watara nnasa sukara wama hum bisukara walakin adhab Allahi shadid. Siku hiyo, siku ya Kiyama, utaona watu kana kwamba ni walevu, lakini wallahi si walevu, bali adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kali yenye kuumiza. Ibadallah, lazima kila mmoja wetu ajiangalie nafsi yake, arudi nyuma, afanye tauba ili amridhishe Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، عن عائشة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يحشر الناس يوم القيامة حفاة عراة غرلا. فقلت يا رسول الله الرجال والنساء جميعا ينظر بعضهم إلى بعض. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا عائشة الأمر أشد من أن يهمهم ذلك. متفق عليه. حديث عائشة رضي الله عنها سمع سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول kuwa amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema yuhsharu an-nasu yawma al-qiyama, watu watafufuliwa siku ya Kiyama, hufatan, hali ya kuwa wako mguu chuma hawana viatu, hufatan uratan, hali ya kuwa wako uchi, ghurla ghairu makhtunin, watu watafufuliwa siku ya Kiyama wakiwa hawajatahiriwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yuhsharu an-nasu yawma al-qiyama hufatan uratan ghurla. Aisha radhiyallahu anha sema qultu ya rasul Allah الرجال والنساء جميعا ينظر بعضهم إلى بعض, wanaume na wanawake kwa sehemu moja waangaliana ya Rasul Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya Aisha al-amru ashaddu min an yuhimmahum dhalik, jambo la siku ya Kiyama ni jambo zito, jambo la siku ya Kiyama ni zito, jambo hili la kuangaliana haliwahusu ibadallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha uzito siku hiyo asema kuwa watu hawataangaliana siku ya Kiyama, watu wataangaliana kuwa wamefufuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa hawana viatu, hali ya kuwa wako uchi, hawajatahiriwa. Jambo hilo ni zito ibadallah, jambo la siku ya Kiyama ni zito, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Kadhalik miongoni mwa matukio ambayo kwamba yatatokea siku ya Kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala asema fa idha nufikha fi as-sur fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun, pindi litakapopuliza baragumu, fa idha nufikha fi as-sur fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun, watu hawataangalia nasaba zao wala hawataulizana baba yangu yuko wapi au mama yangu yuko wapi. La wallah, jambo la siku ya Kiyama ni jambo zito ibadallah, mtu atasahau nasaba yake. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala asema yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Allah subhanahu wa ta'ala asema yawma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo kwamba mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, atamkimbia mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa banihi, kadhalik atamkimbia mke wake na watoto wake. Likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mtu ibadallah siku ya Kiyama ana jambo ambalo kwamba linamhusu yeye peke yake, jambo la hisab. Watu watasimama sana mbele Allah subhanahu wa ta'ala, miaka 50,000 watu watasimama mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni jambo zito ibadallah. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kuna mbedui alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mata saa, faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa madha a'dadta laha. Kuna bedui kwa amemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuuliza mata saa, ni lini kiyama, kiyama kitasimama lini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wa madha a'dadta laha, umejiandaa nini na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Kuonyesha kuwa jambo la kujua ni wakati gani kiyama kitasimama halituhusu jambo hilo. Alijua Allah subhanahu wa ta'ala allamul ghuyub, jambo ambalo kwamba ni wajibu juu yetu, ni lazima kila mmoja wetu ajiandae na amal ambazo kwamba zitamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila Muislamu ibadallah, kila mmoja wetu Ajijua nafsi yake, bali linsanu ala nafsihi basira. Kila mmoja wetu ajiangalie na ajiulize kwa uko tayari na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala au la. Kama bado hauko tayari, basi fanya tauba, fanya amal ambazo kwamba zamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.